Tumefikia mwisho kabisa wa kipindi hiki, na leo tunaingia kwenye maombi. Nilikuonyesha mambo kadhaa ili uweze kurudi kwenye nafasi yako ya kile ambacho Mungu alituumbia, na hivyo ninaamini wewe na mimi tunaenda kurudi kwenye nafasi yetu. Nafasi yetu ni ipi? Tumeona kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu na tumepewa daraja chini ya Bwana, na hivyo Bwana ametupatia heshima ya kumwakilisha hapa duniani. Ni wafalme, ni makuhani, ni manabii wa Mungu hapa duniani. Tumepewa taji na heshima na utukufu, tumetawazwa kuwa watawala kwa niaba ya Mungu hapa duniani. Lakini ulimwengu umetufanya tujione sisi ni watumwa, sisi hatufai. Tumebadilisha hiyo hali, na naamini thamani yako imepanda juu. Maandiko yanasema na Zaburi ya 2 mstari ule wa 8 ya kwamba uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na misho ya dunia kwa miliki yako. Hivyo sisi Bwana ametumilikisha mataifa, ameturithisha mataifa, na tumepewa umiliki hata misho ya nchi. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Sasa tutaangalia neno moja ambayo inatuongoza maombi ya leo, ni Isaya 43 mstari wa 18 na 19, alafu turuke tuende mstari ule wa 24 na 25. Naomba msomaji wangu.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Bwana anatenda jambo jipya,
sasa litachipuka.
litakwenda kuchipuka kwako.
Je, hamtalijua sasa?
Aha.
Nitafanya njia hata jangwani, na mito ya maji nyikani.
Ndio. Ndio, nenda mstari wa 24 na 25.
Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako. Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Tunataka tuangalie mambo ya zamani ambayo Mungu ametupitisha kwenye somo hili, ambayo adui alituwekea mpaka tukajisahau, mambo ambayo ya kihistoria, mambo ya kujidharau, mambo ya kujiondolea thamani, mambo ya magonjwa, mambo ya mateso, mambo ya masikini, mambo ya tabu na dhiki, mambo mbalimbali ambayo ni ya zamani, mambo yaliyopita. Bwana anasema kwamba leo hii weka mstari, usiyakumbuke mambo ya zamani za kale, wala usiyatafakari mambo ya zamani, kwa sababu historia ile inaenda kukoma. Maana ile historia yako ya aibu inaenda kukomeshwa. Historia ya aibu inaenda kukomeshwa. Bwana anataka uweke mstari, uweke mstari, ule mstari ukuinue upya. Bwana anaenda kufanya jambo jipya leo, anaenda kufanya jambo jipya leo. Anakutengenezea ukurasa mpya, anakutengenezea mwanzo mpya, anakuingiza kwenye nafasi nyingine ambayo ya utukufu na heshima. Usibaki kama vile ulivyokuwa zamani. Bwana amebadilisha, Bwana amegeuza, unarudi kwenye uhalisia wa uumbaji wa Bwana. Uliumbwa kwa mtawala, uliumbwa kwa mfalme, uliumbwa ili umiliki, uliumbwa ili urithi ufalme wa Bwana. Hivyo ndivyo leo unaenda kurejeshewa. Lakini anasema yale mambo ya zamani yalitokana na makosa na dhambi. Inawezekana maisha yako yamekuwa katika uovu na dhambi, ndio maana hali hiyo imekupata, matatizo yamekupata, umekuwa mbali na Bwana, umeenda mbali na neno la Bwana, umetenda maovu, umefanya mambo ya gizani. Ndio maana ulivishwa vazi la aibu, vazi la zamani ambalo ukajiona kama mtu ambaye hana faida, hana thamani. Lakini Bwana anasema nimeona hizo dhambi zako, dhambi zako lazima uamue kuacha dhambi. Sasa dhambi hapa, kulingana na somo letu, ni zaidi ya kile unachofikiria dhambi kwa akili yako. Dhambi hapa mimi nimeiweka katika upana zaidi, maana nimezungumza juu ya roho, nafsi na mwili. Sasa kuhusu dhambi kiroho, hapa naweka katika tafsiri nzuri ikusaidie. Ni vile unavyomtafsiri Mungu, ni vile ambavyo umefanya Mungu katika akili, katika roho yako amekuwa umeenda njia nyingine. Yeye anakuambia wewe uko mfano na sura yake, lakini wewe umekataa. Umekataa kwamba wewe sio mfalme, umekataa kwamba wewe sio mmiliki, umekataa kwamba wewe huna uwezo wa kutamalaki, wa kumiliki. Hiyo ni dhambi kiroho. Mungu alivyokuumba, lakini wewe unadhani ni tofauti. Kwa hiyo Mungu anakosa nafasi ya kupita. Kwa hiyo hiyo ni moja kiroho, ni dhambi. Dhambi ni kujiweka kwenye nafasi ambayo sio ya Bwana. Dhambi ni kujipa sura bandia. Dhambi ni kujipa utambulisho usio wa kwako, ni kujiona wewe sio yule aliyeumbwa, unajitambulisha na dunia ilivyokuumba, mazingira yalivyokuumba. Hiyo ni dhambi, maana Mungu anakosa nafasi, anataka atawale kupitia wewe, anataka akupatie urithi, lakini umekataa. Unajiona kama ukoo wako ulivyo, unajiona kama baba yako alivyo, unajiona kama shangazi zako alivyo, kama kabila lako lilivyo. Umekataa kujitambulisha na uumbaji wa kibingu. Ndio Mungu anasema hiyo ni dhambi. Dhambi ya pili ni mawazo yako. Vile unajiwazia, umekaa na huzuni, umekaa na fadhaa, umekaa na masikitiko, umekaa na chuki, umekaa na dharau, umekaa na unyonge. Hayo yote ni dhambi. Unaingiza kwenye akili vitu ambavyo havikuruhusiwa. Umekuwa ukitafakari mawazo potofu, umekuwa ukiongea mambo potofu. Maana yake hayo mawazo yako, mawazo ya chuki na hasira na fedheha ni dhambi, na ndio maana umekosa raha, umekosa furaha, maana umejaza taarifa mbaya, taarifa za unyonge, taarifa ambazo zinakuumiza. Lazima ubadilike leo. Na dhambi ya tatu ni mwilini mwako. Maana yake Bwana ametupa miili hii, lakini hutunzi mwili, haulishi vizuri, haupumuzishi vizuri, unaupigiza pigiza, halafu unaishije miaka mingi. Kwa hapo Bwana anaonyesha lazima dhambi ni kubadilika, toba ni kubadilika, ni kugeuka, ni kutambua nafasi yako mpya, ni kuacha njia ile mbaya. Maana yake maisha yetu ni zaidi ya vile unavyofikiria zile dhambi ambazo tunazihubiri kila siku. Nayo ni dhambi, ni kweli, ni dhambi, ni kweli, lakini mimi nataka nikusaidie zaidi, kwa sababu wewe huelewi kwa nini unakufa mapema. Ni kwa sababu umeutenda mwili dhambi. Mwili umeutenda dhambi, unaopigiza pigiza kwenye uasherati, kwenye uzinzi, kwenye madawa kulevya, kwenye ulevi, kwenye mambo mabaya unaopigiza kila mahali. Sasa utaishije miaka mingi? Maana yake wewe umeutenda mwili dhambi, unawaza mabaya, unawaza mambo ya unyonge, akili yako kila wakati ina mahuzuni, unajitesa, halafu na wewe mwenyewe umejikataa. Mungu anataka leo hii abadilishe, anasema Mimi mwenyewe nimeamua kukusamehe. Bwana anakusamehe kabisa, anafuta hiyo historia, anakusamehe. Ni yeye ameamua. Lazima uamue sasa wewe kukubali kwamba Bwana, mimi nachukua sura yako, nachukua mawazo yako, nataka kuchukua maelekezo yako ili nitembee kama mfalme, nitembee kama mtu aliyeumbwa atawale dunia. Mungu anataka wewe utawale, na unaenda kutawala. Ninaona kuna uamsho mkubwa, naona kuna nguvu inashuka katika kizazi chetu. Kuna mtu ambaye Bwana anaenda kumwamini na karama zake na miujiza yake na matendo makubwa yatakuwa juu yako. Bwana anataka aachilie majibu kwa mtu mmoja ambaye amekaa hapo ananitazama, pengine ana dhiki, pengine ana shida, lakini Bwana amemchagua, anasema ni wewe ambaye nataka uwajibu. Jikubali leo, badilika leo. Bwana anafuta ile historia ya kwanza, yale makosa ya kwanza anafuta kabisa. Lakini pia kama unaishi na dhambi zingine, unachukia watu, unagombana na watu, unamkosana na Mungu, husomi neno, hauombi, hizo ni dhambi pia. Wewe lazima utubu, ubadilike, umwambie Bwana nisamehe, nataka leo nione utukufu wako katika maisha yangu. Bwana wa majeshi, baada ya Yesu Kristo, baada ya kufundisha wanafunzi wake kwa miaka mitatu, akawaambia maneno haya ya kwamba mmeshapata maarifa, mmepata kutambua mambo niliyotaka muyashike, na mimi nimewafundisha, mmeshapata maarifa, mambo muhimu ambayo Mungu anataka tuyapate. Lakini akawaambia jambo hili, msitoke Yerusalemu, mubaki Yerusalemu. Kuna kitu kingine kinahitajika, kuna kitu cha ziada kinahitajika, mpaka muvikwe uwezo utokao juu. Maarifa peke yake, masomo haya peke yake hayawezi kukusaidia uwe mshindi. Lazima uvishwe ule uwezo, ili ule uwezo ukae juu ya ufahamu wako, ukae juu ya elimu uliyoipata mpya, ili sasa ule uwezo utokao juu, Roho wa Bwana akukalie juu yako. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na uamuzi tena mpya ambao tunauchukua. Ili hiyo itokee, lazima tuamue kweli kweli. Sura ya Matendo ya Mitume mstari ule wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 14. Soma hapo. Sura ya kwanza mstari wa 14. Soma hapo.
Neno la Bwana. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali.
Inatosha. Hawa wote walikuwa wanadumu katika kusali, katika maombi. Ndugu yangu, maombi ndiyo msingi wa uamsho. Maombi ndiyo inabeba ushindi, ndiyo inaumba mambo. Tunapoomba tunavunja nguvu za shetani, tunavunja nguvu za wachawi, tunavunja laana, tunavunja giza. Ni maombi, maombi. Walipodumu kuomba, walipodumu kuomba, ndipo nguvu ikashuka. Ni maombi. Lazima ufahamu uliopokea uweke mpango, uweke mkakati, ujue unataka nini. Nilikufundisha jana, andika yale mambo ambayo unayataka yatokee kwako. Andika yale mambo ambayo Biblia inasema wewe ni nani. Uanze kuomba, uanze kuomba, uanze kuomba, uombe kabisa, maana maombi huleta nguvu, huleta mapinduzi. Hakuna nguvu duniani inaweza kushindana na maombi. Maombi ilivunja minyororo ya Petro, maombi ilifungua gereza, Petro akatoka gerezani. Ni maombi ilimtoa Petro gerezani. Maombi ni maombi. Wale walinzi walishindwa. Maombi yana nguvu kuliko bunduki, maombi yana nguvu kuliko bomu. Ni maombi, wapendwa. Tunataka tulete mapinduzi maishani mwetu, mapinduzi kwenye familia zetu. Ni maombi. Paulo na Sila walipoomba, oh, gereza, walinzi hawakuona nini kinaendelea, gereza ikafunguka, gereza ikafunguka. Ni maombi wapendwa, ni maombi tumepoa, ni maombi tumeacha Tumeacha maombi, tumeacha maombi, tumetegemea pesa, tumetegemea mali, tumetegemea akili. Ndio maana magonjwa yametawala, umaskini umetawala, dhiki, tumetawaliwa na uharibifu. Ni maombi tumeacha. Turudi kwa maombi. Yesu anasema msitoke Yerusalemu. Wakabaki, wakaomba, wakaomba. Nguvu iliposhuka walikuwa watu wa tofauti, walibadilishwa, wakawa watu wengine. Pauri ya bozika, nguvu inaposhuka wewe utakuwa kwenye sura ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi lolote, hatuwezi lolote, hatuwezi lolote. Ni Roho wa Mungu anakuja kwa waombaji. Roho wa Mungu anashuka kuleta uthamani, kuleta uwezo, anakuweka karama, anaweka karama, vipawa vinaingizwa ndani yako, uwezo unaingia ndani yako, uumbaji. Ni Roho anaumba mambo, Roho anaumba mambo, anafinyanga mambo, anatutengenezea wakati mpya. Mambo ya kale tumetembea bila maombi, tumetembea bila kutegemea Roho Mtakatifu, bila kusikia Roho Mtakatifu. Sasa wakati wa kale umepita, mambo ya zamani kale yamepita. Mungu anaumba jambo jipya. Ni kumtegemea Bwana, ni kuamini Roho Mtakatifu, ni kumsikiza Roho Mtakatifu, ni kupokea nguvu. Tusiende bila nguvu. Ni maombi, ni maombi, na maombi yawekee utaratibu, yawekee mpango, weka utaratibu. Historia inaonyesha hivi, siku 40, miaka 40 zina historia fulani. Utaona mvua gharika ilinyesha siku ngapi? 40. Utaona wana wa Israeli walienda kupeleleza nchi siku 40. Unaona wana wa Israeli walitembea jangwani miaka 40. Unaona wakati wa mazishi msiba unakoma, ule msiba unakoma baada ya siku 40. Sasa Mungu akanipa ufunuo kwamba kuna mambo utayakiri, utaomba, si lazima ufunge, lakini ukifunga ni vizuri. Utayakiri yale uliyoandika, yakiri kila siku mara 40, ukiri useme mimi ni mtu huyu mpya, mimi ni kiumbe kipya, mimi ninatawala, mimi nakubalika, mimi naheshimika, mimi nina afya, mimi nina baraka, mimi nina vipawa, mimi nina karama, mimi nimefanikiwa, mimi nina pesa, mimi nina nyumba, mimi nina keki. Uanze ukukiri mambo yale, unakiri. Hata ukikiri zaidi ni sawa, lakini kwa kuanzia tumia hiyo namba 40. 40 ni mahali ambapo tunakomesha msiba. Siku 40. 40 zimepita, watu wanaruhusiwa kuanza mambo mapya. Sasa jangwani miaka 40, upelelezi miaka 40, gharika mvua miaka 40. Sasa leo gharikisha kila kitu ambacho kimekaa ndani yako miaka siku 40, shusha mvua ya kuviangamiza. Siku 40 peleleza. Siku 40 badilisha mambo yako. Ukiri mpya, jifundisha mdomo wako, uwe makini, tambua ni eneo lipi ambalo wewe umekuwa mdhaifu. Kama kuna hasira, ishughulikie ile hasira kwa muda mrefu. Hakikisha mimi hasira na kushinda. Hakikisha unaanza kutengeneza upendo, unatengeneza amani, unatengeneza furaha. Na ukiona umerudi kwenye hasira, unabadilisha station, unarudi unasema Mungu nisamehe. Baki pale asubuhi, kile unachokitaka. Kama unataka ndoa ikiri, unataka mafanikio ya akili, yaongee kabisa mpaka akili yako iumbike. Na ukishaomba hivyo, unaomba halafu nena kwa lugha. Nena kwa lugha, kunena kwa lugha unamruhusu Roho Mtakatifu aendelee kufanya vile vitu ambavyo wewe kwa akili yako vielewi. Biblia inasema kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana majeshi. Kwa naomba wewe, kama hujanena kwa lugha nitakuombea. Roho wa Mungu atakuwezesha utanena kwa lugha. Unene kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Lugha ya Roho Mtakatifu itakuwezesha kuombea mambo ambayo akili haiwezi. Hivyo ukinena sana kwa lugha ukiwa peke yako, baadaye uanze kukiri, uanze kuongea, uanze kuongea na uongee ile kitu ambacho unaongea, Roho atakusaidia uamini kwamba mambo mapya, yale ya kale usiyawaze tena, mambo ya kale usiyafikirie tena, waza mambo mapya. Mungu amekusamehe. Mungu anataka uwe mtu mpya, mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye ameheshimiwa, mtu ambaye yuko na vitu vizuri. Kabla sijamkaribisha Tumeshaisha akazia kidogo sana, baadaye niingie kwa maombi. Nikwambie hivi, Bwana ametupa ukuu. Anamwambia Ibrahimu, nimekufanya kuwa taifa kubwa, nimekubariki, nimelikuza jina lako, na wewe uwe baraka, na wanaokubariki wewe nimewabariki, wanaokulaani nimewalaani. Kupitia wewe dunia yote ibarikiwe. Hiyo ndio neno nataka libadilishe, libebe somo zima ya kwamba hiyo mlioongea maneno nimeyaweka katika wakati mtimilifu, nimeweka katika wakati ambayo yameshatimia, kwamba Bwana amekufanya wewe kuwa taifa kubwa. Bwana amekubariki tayari. Maana yake ni ugunduzi tu. Bwana amelikuza jina lako. Bwana amekufanya wewe uwe baraka. Bwana amekufanya wewe wanaokubariki wabarikiwe. Bwana amekufanya wewe wanaokulaani walaaniwe. Na katika wewe dunia yote ibarikiwe. Wewe ni lango la baraka. Laana zimekoma, zimeharibiwa. Nimekutamka leo na kuumba leo kulingana na neno la Bwana. Wewe ni baraka. Wewe ni baraka ya kizazi hiki. Wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Na liua ile neno la laana kwako, na uwa ile huzuni yako, na uwa aibu yako, na kuvua vazi la aibu, na kuvua vazi la aibu, vazi la fedheha naliondoa, vazi la utumwa naliondoa, vazi la kunyanyaswa naliondoa, vazi lote chafu naliondoa. Nimekuvisha vazi la ukuu, vazi la mamlaka, vazi la baraka, vazi la heshima, vazi la kubariki wengine. Umevishwa heshima na ubariki dunia kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Nasikia upako wa maombi uko juu yangu. Hebu kidogo unaweza kuongeza pale ambapo kidogo, dakika moja.
Amen. Asante sana Baba. Hakika tunaweza kubadilika kupitia neno la Mungu ambalo tumesikia usiku wa leo, ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasitoke pale Yerusalemu kwa sababu wangesubiri kuvikwa nguvu mpya, ule uweza mpya. Na leo ni siku ambayo Bwana anaenda kukuvika uweza mpya kulingana na neno ambalo mtumishi wa Mungu ametufundisha. Sio wale wa jana, tulikuwa tumevikwa mavazi ambayo yani mabaya, mavazi ambayo yanatupa sifa zisizo. Umevikwa vazi la ukahaba, umevikwa vazi la ulevi, umevikwa vazi la kutokukubalika. Mambo hayo yote usiku wa leo Bwana atakwenda kuyamaliza kwa hakika, kama umesikiliza neno la Mungu vizuri. Mavazi haya mabaya ambayo tulikuwa tumevikwa, tulikuwa tunatembea tukionekana kama jinsi yale mavazi yalivyo, kwa sababu sisi wenyewe hatutambui kama tumevikwa hayo mavazi. Lakini ile vazi ambalo Bwana anakwenda kukuvika leo, lile vazi jipya, yule uweza mpya ambao Mungu anakwenda kukupa leo, usiku wa leo utaenda kubadilika, na kila ambacho kinaenda kufanyika kwako ni halisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia tumejifunza ya kwamba tulijijaza mawazo mabaya katika fikra zetu, tukaamini mawazo hayo, tukatembea katika hayo, na pia tukajikuta tunajaribu zaidi. Lakini leo umeambiwa habari za kubadilika katika fikra zako, uwe kile ambacho unapenda kuwa. Using'ang'anie kitu ambacho si chema kwako na kitu ambacho hakikufai. Unabadilika na kuanza kutamka mawazo sahihi ambayo neno la Mungu linakutaka uwe. Kama hapa amesema utabarikiwa. Ibrahimu aliweza kubarikiwa kwa sababu aliamini vile vile Mungu alipomwambia na akanena. Lakini pia tuliona ya kwamba Kalebu aliweza kubarikiwa na kupata baraka zilizotoka kwa Bwana kwa sababu aliamini kwa moyo wake wote, lakini pia akaweza kutamka na hata akarithi. Katika wana wa Israeli wote ambao walitoka Misri, tunaona Kalebu na Joshua ndio watu ambao waliweza kufanikiwa. Lakini pia tumejifunza ya kwamba tumekuwa tukiumiza na kuharibu miili yetu katika ile hali ya uzinzi, tumekuwa tukiharibu miili yetu kwenye ulevi, tumekuwa tukiharibu miili yetu kwa mambo mabaya ambayo tunakufa kabla ya wakati. Lakini leo, usiku wa leo, kupitia maombi ambayo tunaenda kuendesha mahali hapa, mtumishi wa Mungu anapoomba, amini ya kwamba umepokea na badiliko linaenda kutokea katika maisha yako. Mwili wako utapona, mawazo yako yatapona, na roho yako pia itapona kwa sababu ya yale ambayo ulikuwa umeyaomba ndani yako wewe mwenyewe kwa kuyakubali. Usiku wa leo unaenda kuyaacha yote na yote atakuachia kwa Ya ukiri na kile ambacho umeamini moyoni mwako ya kwamba wewe ni mtu mpya, wewe ni mbarikiwa, wewe sio maskini, wewe sio mlevi, wewe sio kahaba. Watu wamekuvika mavazi kwa maneno. Usipohakikisha ya kwamba umetamka na kukataa, hayo yanaendelea kuishi. Lakini usiku wa leo, kwa kuwa umelisikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Bwana, unakwenda kufunguliwa na kuwa huru kabisa. Karibu sana.
Unakwenda kufunguliwa na kuwa huru kabisa. Nikukumbushe neno ambalo amelinukuu, halafu nitamwomba yeye akuongoze kwa toba. Utatubu, kutubu, atakuelekeza jinsi ya kutubu katika maisha yako. Halafu mimi nitakuja kutamka baraka za maisha yako. Kwa hiyo jiandae pokea toba, maana lazima tutubu kwanza kabla. Mstari ule wa Hesabu sura 14 mstari wa 24. 14 mstari wa 24, hebu soma hapo. Hesabu 14 mstari wa 24.
Neno la Bwana. Lakini mtumishi wangu Kalebu,
Lakini mtumishi wangu Caleb,
kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki.
Nakupa lakini, lakini ya mema. Huku ukisoma mstari uliotangulia alisema hawa wote waliobaki kwenye dharau ya kulikataa neno hawataingia kwenye ile raha. Lakini Caleb yeye kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, alikuwa na imani ya kuniandama, alikuwa na imani ya kunitazama mimi, hakuangalia upinzani, alikubali kubadilika, akatembea tofauti na mazingira. Huyo Kalebu yeye ndiye nitamrithisha yeye na uzao wake. Sasa nakupa hilo neno lakini, uandike lakini, maana yake wakose tu wowote wengine, lakini wewe utaingia kwenye mema yako, lakini wewe utaingia kwenye baraka zako, lakini wewe utaingia kwenye ahadi za Bwana, na kuwekea neno lakini mema ya kufikia. Na hata ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 36 nasema isipokuwa Caleb yeye nitamuingiza kwa sababu aliniandama kwa moyo wake wote. Nitamuingiza yeye pamoja na uzao wake, na ninakuwekea isipokuwa wewe utaingia. Sasa hicho unaotaka kuingia kitaje, ukoo wako wamekuwa na mambo mabaya, wamekuwa na historia ya urithi mbaya, lakini wewe utatofautishwa, lakini wewe utatofautishwa katika watumishi, wewe utatofautishwa. Tutaenda kwenye toba, halafu baadaye nitaenda kukutamkia baraka. Twende tuongoze kwenye toba.
Asante Baba. Basi wewe ambaye umefuatana nasi katika neno hili ambalo mtumishi wa Mungu ameachilia mahali hapa, lakini ya kwamba wewe utatofautishwa. Amini kabisa ya kwamba utatofautishwa. Na kama kuna jambo lolote ambalo lilikushikilia kupitia maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu amefundisha mahali hapa, basi wakati huu usogee karibu uweze kuongozwa sala ya toba, nipate kuongoza sala ya toba ili kwamba uweze kupata maombi na uweze kutoka katika hali ambayo iko nayo imekutesa. Twende mbele za Bwana. Sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimetambua Bwana ya kwamba mimi mwenyewe nimekiri madhaifu katika maisha yangu, lakini pia nimekubali mavazi ambayo nimevikwa na wanadamu na kuyaamini hivyo. Lakini leo, usiku wa leo, ninaomba unisamehe kwa kuamini yale ambayo watu wameniaminisha. Lakini pia ninaomba msamaha kwa ajili ya yale ambayo niliwaza moyoni mwangu katika fikra zangu na kujiharibu mwenyewe. Lakini pia ninaomba msamaha kwa ajili ya mwili wangu ambao nimekuwa nikutendea dhambi, nimekuwa nikizini, nimekuwa nikilewa, nimekuwa nikiuharibu kwa kila aina ya uharibifu wa dunia.
Lakini leo nimetambua na kwa kusikia neno la mtumishi wa Mungu ninatubu na kuomba unisamehe. Ayamkini yako mengine ambayo mimi mwenyewe siyakumbuki, lakini wewe Bwana unakumbuka, yako mbele zako. Unisamehe hata kwa ajili ya hayo, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amini ya kwamba Bwana amekusamehe kabisa, wewe umekubalika na wewe unaenda kubarikiwa kupitia maombi yanayoendelea sasa hivi.
Wewe sasa usifikirie dhambi zako za kale, usiwaze chochote. Nisikilize vizuri, usijiwazie chochote kibaya ulichokifanya, usijihukumu, maana ukijihukumu unamleta shetani akuzuie baraka zako. Kubali sala hii, toba hiyo, kwamba Mungu amekusamehe hata kama hatukuhitaji hiyo dhambi yako, lakini maadamu wewe itaje hiyo dhambi yako, mwambie Mungu nisamehe, na umeshasamehewa. Kwa hiyo wewe ni mtu mpya. Kwa kama ni mtu mpya, vile vitu vipya vimeanza kuchipuka ndani yako, vimechipuka ndani yako. Anasema nitafanya jambo jipya, vitachipuka. Na hivi sasa vinachipuka, na vinachipuka ule uhalisia wako wa uumbwaji unachipuka ndani yako. Maana yake wewe umeumbwa katika hadhi ya kutawala. Ninakupandisha kutoka chini na kupandisha kutoka chini na kupandisha juu na kuketisha kwenye kiti cha hadhi ya kifalme. Ninakukatisha kwenye kiti cha hadhi ya kifalme, na kwa sababu nimekupandisha, naalika watumishi wanaotakiwa kutumikie, malaika, na waagiza malaika wakutumikie, wakulinde, wakutunze na waondoe kila dosari iliyopandwa na mwovu, yale maradhi yaliyoingizwa ndani yako. Sasa kila pando aliyopanda yule mwovu kwenye mwili wako, ninapeleka malaika, nang'oa kila pando, nang'oa ugonjwa huo, nang'oa ugonjwa katika mwili wako, nang'oa vimbe katika mwili wako, nang'oa utasa kwenye mwili wako, nang'oa kila kansa, nang'oa vidonda vya tumbo, nang'oa mateso yote kwenye mwili wako, nang'oa mapando ya shetani, na wewe endelea kuyang'oa. Nang'oa pando la shetani, ninatamka nang'oa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru kila kifungo kilichokufunga kwenye mwili wako sasa hivi, sasa hivi ninavyoongea, kinakatika kwa damu ya Yesu, kinakatika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kinakatwa katwa, kinakuachia. Kila gereza, kila gereza ulikowekwa, gereza linakuachia kwa damu ya Yesu, gereza linakuachia kwa damu ya Yesu. Huo mwili na utoa kwenye gereza kwa damu ya Yesu. Toka kwenye gereza lolote, toka kwenye gereza hilo, na kutoa kwenye kila jeneza wamekuweka kwenye jeneza, na kutoa kwenye jeneza la kutoa kwenye jeneza la umasikini, jeneza la umasikini, na kutoa, na kutoa kwenye jeneza la laana, na kutoa, na kuondoa kwenye mavazi yote waliokuvisha, na kuvua, na kuondolea aibu zote, na ziondoa, na ondoa utambulisho wa kishetani, na uondoa, na ondoa kila utambulisho bandia, na kuondolea ubandia ndani yako, na uondoa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta kumbukumbu mbovu ambazo ziliwekwa na ulimwengu wa kipepo ndani yako, nafuta taarifa potofu, nazifuta taarifa za unyonge, nafuta taarifa zote za unyonge, nazifuta kwa damu.
Amini na kuondolea aibu yako, na kuondolea aibu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimekupandisha kiti chako cha utawala. Wewe sasa unatawala, wewe ni mtawala, wewe ni mtawala, wewe ni mtawala, unatawala ulimwengu wa roho. Mapepo yote wapiga magoti kwako, mapepo piga magoti, mapepo yapiga magoti kwako. Shetani piga magoti, shetani piga magoti, mizimu piga magoti, mizimu piga magoti kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Sasa ninakuinulia jina la Yesu, kila goti lipigwe, kila goti lipigwe. Wewe umebeba jina la Yesu. Yesu na wewe ni umoja, wewe na Yesu ni umoja, wewe na Yesu ni kitu kimoja. Kila tatizo, kila mchawi apiga magoti. Uchawi uliotumwa kwako, kwenye nyumba yako, kwenye mwili wako, huo uchawi piga magoti. Uchawi unavunjwa vunjwa, ninavunja vunja uchawi, navunja vunja uchawi, navunja mafundo ya kichawi, maneno ya kichawi yaliyotamkwa kwa ajili ya tumbo lako, waliofunga tumbo la uzazi, ninalifungua tumbo lako na kuondolea maneno ya kichawi, na yafuta maneno ya kichawi, manuizo yoyote ulioingiziwa kupitia ndoto, uliolishwa vitu vifungo vya ndotoni, naondoa vifungo vya kwenye ndoto na kutoa katika vifungo vyote vya kwenye ndoto, vifungo vya kukanyaga na viondoa vyote, vifungo vya kutegeshwa kwa miguu yako na viondoa, vifungo vya kushika kwa mikono yako na viondoa, kila kifungo na kiondoa kwa mamlaka ya jina Yesu. Wewe ni mtawala, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na kupatia hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ndiyo iliyomshinda Farao. Farao akaachia watu wakatoka. Leo damu ya Yesu, damu ya Yesu inakutoa kwenye mikono yoyote, kwenye mikono yoyote, kwenye kifungo chochote. Damu ya Yesu inakutoa. Naona unatoka, unatoka, unatoka tena, unatoka na heshima yako, heshima yako unaondoka nayo, unaondoka na utajiri na baraka unaondoka nazo, na afya yako unaondoka nayo. Wewe una afya, wewe una afya njema. Nabatilisha tangazo la kifo kilichotangazwa kwenye maisha yako, nabatilisha tangazo la kifo la biashara yako, nalifuta tangazo la kifo, nafuta tangazo la kifo, naliondoa kwenye biashara, kwenye miradi yako, kwenye kazi yako, kwenye elimu yako, kwenye familia yako, katika jina la Yesu. Confusion, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa kwenye nyumba yako, kwenye mipango yako, naiondoa katika jina la Yesu. Narudisha hadhi ya kifalme, na kurudisha hadhi ya kifalme. Wewe ni mfalme, unatawala ulimwengu wa roho, unatawala ulimwengu wa roho. Umeketishwa juu sana, juu sana kuliko falme zote, kuliko nguvu zote, majeshi ya pepo wabaya. Katika jina la Yesu uko juu. Kitu chochote kilichotengenezwa na shetani kupigia wachawi na kiweka chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, na kupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, haitaweza kushindana wewe. Wewe umerudi kwenye utambulisho wako, wewe umerudi kwenye sura ya Mungu, wewe umerudi kwenye sura ya Mungu, sura ya Mungu, sura ya Mungu. Wewe ni mfano wa Mungu, wewe Mungu anaishi ndani yako. Mamlaka ya mdomo wako ni maneno, ni Mungu. Haya maneno ni Mungu, haya maneno nayotamka ni Mungu anakuja kwako. Haya maneno ni Mungu anakuja, ni maneno haya ni Mungu, maneno yana uhai. Haya maneno yatamka yanakuja kuumba mambo mapya, yanakutengeneza upya, natengeneza imani yako, natengeneza imani yako, na hiyo imani yako, uhusiano wako na Mungu ninaufinyanga upya. Imani yako hiyo imara kiroho, huwa imara kiroho, huwa imara. Kuanzia leo ule udhaifu umekufa, na huo udhaifu wote wa rohoni kuanzia leo, na huo udhaifu wote wa rohoni, na huo udhaifu wote wa rohoni kuanzia leo, roho yako sasa inakuwa Na njaa ya neno, napanda neno ndani yako kwa damu ya Yesu, napanda neno ndani yako, napanda maombi, napanda maombi, nafanya maombi, nafufua maombi, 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 nainua maombi ndani ya roho yako, napanda bubujiko, bubujiko kwenye roho yako, bubujiko, bubujiko kama chemichemi, chemichemi za maombi, chemichemi za mafunuo. Napanda mafunuo, napanda mafunuo ndani yako, ufunuliwe taarifa za mbinguni na kuunganishia laini yako na mbingu, ikakamate mbingu, ukamate mawasiliano ya mbinguni, masafa ya Roho Mtakatifu. Kamata masafa ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa, na shusha karama zinaingia ndani yako, karama zinaingia, karama za mafunuo, karama za maarifa, karama za imani, karama za unabii, karama za kunena kwa lugha, karama za uponyaji, karama za miujiza. Oh, nainua karama ndani yako, mikono yako na ibatiza upako wa kuponya wagonjwa. Ukigusa mambo yanabadilika. Wewe ni chombo cha kubariki wengine kuanzia sasa, na kuvisha vazi la kubariki wengine, la kubariki wengine, la kubariki wengine. Wewe ni baraka, wewe ni baraka, wewe ni baraka. Katika wewe kila mmoja atabarikiwa, atabarikiwa, atabarikiwa na kutengeneza. Umeketi kwa nafasi yako, nimeshakuketisha kwa nafasi yako. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hakuna mtu anaweza kusimama kushindana na wewe siku zote za maisha yako. Hakuna mtu atakayeweza kushindana na wewe siku zote za maisha yako. Watashindana lakini watashindwa, watashindana lakini watashindwa, watashindana, watafedheheka, watavishwa aibu, watateketea, hawataweza. Mitego yoyote haitakupata, mitego yoyote itawanasa wenyewe, mashimo yao itatumbukia wao, kila mauti wanayotengeneza itawarudia wao, kila laana wanayoituma inarudi kwao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kufanya upya ndoto yako, naiunganisha na taarifa ya mbinguni. Ndoto za mbinguni zikaanze kuja kwako. Nafuta ile laini iliyoleta ndoto za kuzimu, na itenganisha ile laini uliokuwa ukipata mawasiliano ya ndoto za mapepo, ndoto za wafu, ndoto za uharibifu, na kata hiyo laini na kuunganisha na laini mpya ya mbinguni, ndoto za mbinguni za mafanikio, hekima ya Bwana. Kuanzia leo wewe ni tofauti, wewe ni tofauti. Nimekurithisha mataifa kuwa miliki yako, na kurithisha mataifa, utajiri wa mataifa ukujilie, utajiri wa mataifa ukujilie. Wewe ni mmiliki dunia hii, umepewa. Milango yako iwe wazi mchana na usiku, milango yako iwe wazi mchana na usiku, ili mataifa wakuletee utajiri, wakuletee mali. Bwana ainue watawala wa dunia hii, wakutumikie, wakuheshimu, wakutambue, utambuliwe kuanzia sasa. Bwana atengeneze kibali ambacho hutatumia nguvu zako, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana majeshi, asema Bwana majeshi, asema Bwana majeshi. Na kupandisha mwanangu, na kupandisha mwanangu, mtumishi wangu nakupandisha wewe, tena sio yule wa zamani. Nimekupatia jina jipya, jina jipya, jina jipya, nimekupandisha jina jipya, utumikiwe, wakutumikie, wanaokutumikia wabarikiwe, wanaokulaani walaaniwe, wanaokulaani walaaniwe, wanaokulaani walaaniwe, wanaokujia usiku wachawi waangamie, waangamie, waangamie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na nyunyiza kwenye roho yako, kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako, kwenye nyumba yako, mazingira yako, familia yako, uzao wako, malengo yako, mipango yako, na ifunika kwa damu ya Yesu. Kila lengo ulilonalo, kila mpango ulionao, ninaufunika kwa damu ya Yesu, ninaulinda kwa damu ya Yesu. Na inua majeshi ya malaika zaidi ya 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu, wasimamie kusudi la Bwana maishani mwako, wasimamie kusudi la Bwana maishani mwako, wahakikishe unafikia ndoto za Mungu maishani mwako, ufikie ndoto za Mungu maishani mwako. Hakuna atakaye katisha ndoto ya Mungu maishani mwako, hakuna atakayezuia lengo la Bwana maishani mwako. Utapita, utavuka vizuizi, utapita, utapita Watavuka, utavuka kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Natamka kama mtume wa Bwana na kutangaza chombo kipya, chombo kipya, chombo kipya, maisha mapya, maisha mapya. Hauhukumiwi, hauhukumiwi, umekubalika, umekubalika. Mali zikukubali, mali zikukubali, zikutambue kwa jina lako, mali zikutambue, pesa zikutambue, pesa itika kwako, pesa ziitike kwako, mali ziitike, mali ziitike, elimu itike, elimu itike, uzao itika, uzao itika, itika uje kwako, uzao itike, uitike uje kwako. Oh, familia nzuri, ndoa itike, ndoa itike, ukaolewe, ndoa takatifu, ndoa itike, ndoa itike, ukaoe, ndoa itike, itike, kazi itike, miradi itike, heshima itike, kila kizuri na kiamuru kiitike, kikujia kwa jina lako, kama vile yule Gabrieli alikuja, alitumwa, akaambiwa nenda kwa Bikira Mariamu. Leo hii ujumbe huu umetumwa kwa jina lako, ni kwa jina lako. Malaika hatakosea, malaika hakosei, anakuja ujumbe kwa jina lako, amebeba furushi la baraka, ni kwa ajili yako, kwa jina lako. Taja jina lako, taja jina lako, ni wewe nimekutengenezea laini, nimekutengenezea njia, nimekutengenezea msaada. Unakuja, unakuja na ifanya nyota yako ikang'ae juu ya nyota zingine, kama nyota ya Yesu ilivyong'aa ikajulikana kutokea mbali. Wewe pia hiyo nyota, maana yake kibali chako kikajulikane kona zote za Tanzania, kona zote za Afrika, kona zote za dunia, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana majeshi. Mimi ndiye nitakayofanya, mimi ndiye nitatengeneza, nimenena, nitatenda, nitatekeleza. Sijaona wa kunizuia. Mimi Bwana ni mtumishi wa, mimi Bwana nimekuchagua wewe, ni wa thamani kwangu, nimetoa maisha yako watu wetu kutumikie, kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu, ulikuwa wa thamani machoni pangu. Walikufedhehesha, wamekuomboleza, wamekufanya huzunike, lakini Bwana amekuuluku, amekutembelea, amekukumbuka. Wewe rudi kwenye kiti chako cha utawala. Leo hii umevishwa mavazi ya kifalme, mavazi ya kifalme, unatawala. Maneno yako ni maneno ya mfalme. Maneno yako, ukisema neno litatekelezwa. Ukisema neno malaika watalichukua na kuitekeleza. Ukisema neno malaika watalibeba na kuitekeleza. Kama mfalme akisema, malaika majeshi huchukua hilo neno wakatekeleza na kutamkia, kama vile Elisha alivyotamka yale majeshi ya Washami wakapigwa upofu wote, wakapigwa upofu wote. Maana yake maneno yako, chochote utaongea kitatendeka, kwa wachawi, kwa mizimu, kwa nguvu za giza, kila mahali. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Tamka sasa, Bwana amekuvisha mambo mapya. Bureba zebasa borikanaga baridase bakashanda marodobozeke yekemetoshopoka rana mama mazeiko boze rikose kamagatina aradazeboseikamamage motia na mazobotirina mama ripaseikamamazo mariadazo megeteikamamaga ridobozeka nimedekose. Sitakuacha wala sitakupungukia, mimi nipo pamoja nawe siku zote hata mwisho wa dunia. Sitakuacha, niko na wewe, nitakutetea, nitakupigania, nitakufikisha katika nchi niliyokuahidi, nitakupeleka kama vile Kalebu nilivyompeleka. Na wewe usiangalie wanaoshindwa, usiangalie wanaorudi nyuma, usiangalie waliokata tamaa. Wewe ni Kalebu wangu, wewe ni Yoshua wangu. Utaingia kwenye nchi ya raha, utaingia kwenye nchi ya raha, utaingia kwenye nchi ya raha. Mimi ndiye nitakubeba, mimi ndiye nitakubeba, ni mimi ndiye nitakupeleka, mimi ndiye nitakulinda, ni mimi nitakupeleka. Uporia bozoboka magatia damozo aliagaseka mobozekiaba. Usiadoze, usiangalie wala kuogopa vita inayokuja mbele yako. Watakuja na vita, watakuja watainuka, lakini hutawaona, watasambaratika, Kwa njia moja, lakini watasambaratika kwa njia saba, watasambaratika kwa njia saba. Nimeinua huduma kwako na kuinulia huduma, dunia ikutambue, ikukimbilie kila mahali, kusini, kaskazini na magharibi, ilete, watu watakimbilia kwako. Riamoza magati kama yota madia gaso mogia dasa angaria nagase bokia geso pataika maida kasei marina maze amagia doso. Inua macho yako, angalia kaskazini, kusini, magharibi na magharibi, angalia kila mahali. Akili yako inapowaza, nimekupa, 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 usiogope, mimi nitatekeleza, nitatekeleza. Nimeamua, nimesema, nitatekeleza, nitatimiza kwako. Wewe ndiye mtumishi wangu, wewe ndiye chombo changu, wewe ndiye sura yangu duniani, wewe ndiye sura yangu duniani, wewe ndiye sura yangu, wewe ni sauti yangu, wewe ni sauti yangu, wewe ni sauti yangu, wewe ni sauti yangu. Riba zakada waliadaze, wewe ni sauti yangu. Sema neno ribagazo mogati meikada, sema neno mogayatamase, wewe ni sauti yangu, wewe neno langu. Sema neno ribazobaka, neno lako litaleta matokeo, litaleta majibu. Riboza magiada okiada, usijisemee maneno dhaifu tena, usiongee maneno ya waibu tena, usiongee maneno ya kukuumiza tena. Ongea nilichokuambia mimi, naliangalia neno langu nipate kulitimiza, nipate kulitimiza, asema Bwana wa majeshi. Rima mambo zobo my God say, I praise you Lord, I worship you. Asante Bwana kwa kuwa wewe umetukuka, umeturudishia utambulisho wetu, ujasiri, imani, mafanikio leo hii e Bwana, na ikiri damu ya Yesu katika jina la Yesu, damu ya utukufu, jina la Yesu, neno lako Bwana. Roho Mtakatifu atuongoze, atupeleke katika nchi njema, katika mema yako usiku wa leo. Kila anayefuatilia na atakayefuatilia kipindi hiki baadaye, wote Bwana, yeyote atakayekisikia kipindi, ninamvisha maisha mapya. Ya zamani yamekoma, ya zamani yamekoma, asikumbuke tena mambo ya zamani, asikumbuke tena mambo ya zamani, asikumbuke tena mambo ya zamani, mambo ya zamani usitafakari tena. Wewe usitafakari tena, usitafakari tena yale ya aibu. Nimekupa maisha mapya, nimekutengeneza upya. Mtumishi wangu amesema nawe, amesema nawe kweli yangu. Amini tu, amini tu. Ninaishi katika neno hilo mtumishi wangu aliyokupa. Liamini neno langu, amini neno langu. Usiamini maneno ya watu, usiamini mazingira, usiamini hali mbaya, usiamini mazingira. Amini neno langu, amini neno langu, amini neno langu, liamini neno langu. Kama Kalebu akalifuata, akanifuata kwa kila neno, akamwandama Bwana akiwa roho nyingine, sio roho ya mashaka, sio roho ya hofu, sio roho ya wasiwasi, ni roho ya imani, ni roho ya kumkubali Bwana katikati ya matatizo, katikati ya shida. Mungu ataingilia kati. Mifupa mikavu itainuka, itaishi tena, makaburi yatafunguka, matumaini yako yanafufuka. Utaona Bwana aliye mkuu, yeye asiyeshindwa na jambo. Anasema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu lisiloliweza? Riba zeika, ni neno gani gumu? Hakuna gumu, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Uwe subiriagazo baikadaikanina moza baiketese motarina, na kuwekea roho ya uvumilivu, roho ya kuvumilia, roho ya kuvumilia, roho ya kuvumilia mpaka upokee. Usiachilie muujiza wako, usiachilie haki yako. Nimekufanya wewe, vumilia mpaka nitimize, mpaka nikutimizie, mpaka nikutimizie, mpaka nikutimizie. Mimi nitatimiza. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Sitakuacha, niko na wewe mpaka ukamilifu wa ahadi njema, mpaka ukamilifu wa umri mkamilifu, mpaka ukamilifu uone wazao wako na vijukuu na vitukuu na vilembo na vilembwezi, mpaka ushuhudie Mimi nitakulinda na ajali zote, nitakulinda na majanga yote, nitakulinda na kila ubaya wa dunia hii, nitakulinda, nitakutunza. Niamini mimi, niamini mimi. Usijiamini wewe, usijitegemee wewe, nitegemee mimi. Mimi nitakufanyia mambo ya ahadi niliyokupa, nitaitekeleza na kuikamilisha katika jina Yesu. Kama nilivyomwambia Yakobo, ni hayo yote niliyokuonyesha nitahakikisha ninakutendea, nami nitakutendea kwa utukufu wa jina la Yesu. Kama umepokea na umeamini, sema amina. Sema tena amina.
Amen.
Na mara tatu amina.
Amen.
Mungu atukuzwe kwa ajili ya kupokea. Nimetamka kinabii. Maombi ya leo yamekuwa ya tofauti. Oh, umezoea kuombewa kwa style nyingine, lakini Mungu amenipa kwamba tamka kama mfalme, na nimetamka kama mfalme, na wewe ni mfalme. Yaani sisi wote ni wafalme, wewe na mimi sisi ni wafalme, na uanze kutamka mambo mapya kwa utukufu wa jina Yesu. Basi tumefikia mwisho wa somo letu ambalo limekuwa na kichwa Jitambue. Tumekuwa leo ni sehemu ya 23. Ukitaka upate somo hili vizuri, nenda kwenye mtandao, kwenye akaunti yetu ya Uzima Katika Neno, halafu fuatilia kuanzia somo la kwanza mpaka la 23. Lakini pia kuna masomo tumeweka kule Facebook. Nenda pia UKN TV, UKN TV andika, utapata kule masomo yetu. Mungu amenipa ufunuo wa kukivusha hiki kizazi. Mungu alinitokea akaniambia nakutuma kama Musa, na alinipa fimbo mbili. Maana yake unabeba agano la kale na agano jipya. Musa alibeba agano la kale peke yake, lakini nabeba neema, maana yake ni agano jipya. Nimebeba neema kuleta mapinduzi kizazi hiki. Haya maneno nayokuambia si tu mahubiri ya mtu anayetunga ili usikilize. Nina wito mkuu, nina jukumu la kukusaidia. Na ukichukua kwa uzito haya maneno, maisha yako hayatabaki kama ilivyo, sababu ninatengeneza mtu wa hatima. Kizazi kinasubiri. Wewe ni mtumishi mkubwa ambaye Mungu amekuandaa.